Ibada yetu ya leo, siku ya Bwana ya 20 baada ya Utatu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi ni ile Zaburi ya 50 yote, mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. E Mungu, kwa jina lako uniokoe, na kwa uwezo wako unifanyie hukumu. E Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikilize maneno ya kinywa changu. Kwa maana wageni wamenishambulia, watu watishao wananitafuta nafsi yangu. Hawakumweka Mungu nafsi yangu. Atawarudishia adui zangu ubaya wao, waangamize kwa uaminifu wako. Kwa unyoofu wa moyo nitakutolea dhabihu. E Bwana, nitalishukuru jina lako, maana ni jema, kwa kuwa limeniokoa na kila taabu. Watazama adui zangu. Amen. Kanisa, tafadhali tuketi.
Sitaki kujua ilikuwaje, sitaki kujua ilikuwa vipi. Ninalojua nilikuwa kipofu, sasa naona. Ninalojua nilikuwa kiwete, ninatembea, sasa naona, ninatembea. Yesu ametenda, amenitendea. Sitaki kujua ilikuwaje, sitaki kujua ilikuwa vipi. Ninalojua nilikuwa kipofu, sasa naona. Ninalojua nilikuwa kiwete, ninatembea, sasa naona, ninatembea. Yesu ametenda, amenitendea, sasa ninaona, sasa natembea. Ametenda kwangu, atakutendea. Sasa ninaona, sasa natembea. Ametenda kwangu, atakutendea. Amefanyaje? Sijui ilikuwaje, sijui. Ninalojua nilikuwa kipofu, sasa ninaona, sasa ninaona, natembea. Oh, Yesu ametenda, ilikuwa vipi? Siwezi eleza. Amefanyaje? Sijui ilikuwaje, sijui. Ninalojua nilikuwa kipofu, sasa ninaona, sasa ninaona, natembea. Oh, Yesu ametenda, ilikuwa vipi? Siwezi eleza. Pasina mashaka, amini leo, Yesu ndiye yule wa jana na leo, aliyoyatenda zamani na leo yanatendeka. Halali hasinzii, yuko macho wakati wote, mapepo yote yanakimbia. Uje kwake leo, atakutendea. Pasina mashaka, amini leo, Yesu ndiye yule wa jana na leo, aliyoyatenda zamani na leo yanatendeka. Halali hasinzii, yuko macho wakati wote, mapepo yote yanakimbia. Uje kwake leo, atakutendea. Sasa ninaona, sasa natembea, ametenda kwangu, atakutendea. Sasa ninaona, sasa natembea, ametenda kwangu, atakutendea. Amefanyaje? Sijui ilikuwaje, sijui. Ninalojua nilikuwa kipofu, sasa ninaona, sasa ninaona, natembea. Oh, Yesu ametenda, ilikuwa vipi? Siwezi
Sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 5. Nasoma katika jina la Yesu. Ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Amen. Hilo ndilo neno la Bwana.
Nitasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Lakini nasema neno Marko 10:17 mpaka 22. Marko 10:17 mpaka 22. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Amin.
Uongezeke. Sauti iliyopo mbele za Bwana tena. Unyenyekevu mkubwa.
Wewe Yesu,
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu, sisi tunashuka, lakini Yesu Kristo onekana katika mioyo yetu. Usitupite, bali Mungu ukapate kutusikia. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya sana wakati huu ambao Mungu unatupa sisi watoto wako, tukinyenyekea chini ya miguu yako Mfalme. Mungu wa mbinguni, ninajua kwamba hakika we ni Mungu ambaye uko kila mahali na mahali hapa upo. Ninakuomba Mungu, nguvu zako, uweza na mamlaka yako vikapate kuonekana mahali hapa katika ibada hii. Mungu, tembea katika mioyo ya watoto wako ambao wako mahali hapa. Mungu, onekana Mungu wa mbinguni na nguvu zako. Fanya kituo katika mioyo yetu Mfalme. Roho Mtakatifu akapate kuwa mwalimu wetu. Asante kwa kuwa ni Mungu ambaye Mungu, wewe ni Mungu ambaye unatumika pamoja na sisi. Malaika wako akaendelea kutumika pamoja nami katika madhabahu hii, ili kila mmoja Mungu wa mbinguni akapate kupokea nguvu, uweza na mamlaka yako katika ibada hii. Asante kwa kuwa ni Mungu unayesikia kuomba kwetu. Nasi kwa unyenyekevu tunakuja mbele zako tukiomba Mungu ukapate kusikia maombi yetu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru. Amini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba upunge mkono kwa furaha kama unamfurahia Mungu katika ibada hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono kama uko katika safari ya kwenda mbinguni siku hii ya leo na uko katika safina ya Mungu. Mungu aendelee kukubariki. Basi ndugu zangu wapendwa, hali tukiwa tumesimama, naomba tusikie neno la Mungu katika siku ya leo ambalo tunalipata katika Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8 hata mstari ule wa 17. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8 hata mstari ule wa 17, na maneno ya Mungu yanasema: Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Mstari wa 12, akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Mstari wa 17. Yule mwanamke akachukua mimba, Akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Amini. Naomba washarika mkae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Lakini pia ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umepata nafasi ya kushiriki katika ibada hii siku ya leo. Ninajua kwamba Mungu ana kusudi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyosikia kwenye matangazo, leo ni siku ya Bwana ya 20 baada ya utatu, na tunaongozwa na neno linalosema njia ya ufalme wa Mungu. Neno la Mungu siku zote linatukumbusha na kutuelekeza kwa habari ya njia ya ufalme wa mbinguni. Hata neno lipite kwa namna gani, lakini bado linatuelekeza katika njia ya ufalme wa Mungu. Hasa tukizingatia kwamba katika dunia hii sisi ni wapitaji tu, tuwasafiri wa mbinguni. Na hatuwezi kufika mbinguni, lazima tuijue njia. Lazima tuijue njia, na tunaijua njia kupitia neno la Mungu. Unaposoma katika Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 6, Yesu anawaambia wanafunzi wake, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tukimwamini na kumjua Yesu tumeijua njia. Tukimwamini na kumjua Yesu tumeijua njia. Na bado neno la Mungu linatufundisha pamoja na kuijua njia. Sisi tulioko hapa tumeijua njia, na ndio maana tupo hapa. Tupo ndani ya safina, lakini bado kuna ambao bado hawajaijua njia. Na neno la Mungu katika Wagalatia 6 kama ambavyo tumesikia linasema kwa wale walioijua njia. Ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni mpya mtu kama huyo. Mrejezeni upya mtu kama huyo katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno ambalo tumelisikia watumishi wa Mungu wamesoma leo. Ni kwa sababu wapo wanaokosa, lakini wale wanaokosa, ninyi ambao ni wa rohoni mnamrejeza yule ambaye sio wa roho kwa upya katika roho. Tena anasema kwamba kwa roho ya upole, ili aione njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba si rahisi, si rahisi, pamoja na kwamba tunamjua na kumwamini Yesu ni njia, lakini kama Yesu alivyokutana na vikwazo katika kumkomboa mwanadamu, ndivyo ambapo yule anayemfuata anakutana na makwazo. Na makwazo hayo ni pamoja na kukosa, kumkosea Mungu, kikwazo ambacho hakiwezi kumwonyesha njia ya Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kufika mbinguni tusipoijua njia. Lakini pia unaposoma katika Zaburi ya 54, ambapo ilikuwa ni Zaburi ya kwanza kabisa tuliyoisoma, Zaburi ya 54 inaonyesha kwamba Daudi katika safari ya kwenda mbinguni amekutana na makwazo. Na Zaburi hii kwa Daudi imekuwa ni sala na maombi kwa Mungu, kama umesikia vizuri.
Mungu niokoe. Tena akasema ninakuomba unisaidie, kwa sababu anaona makwazo. Mgeni ameleta makwazo kwake, lakini pia anaona maadui ambao wanaitafuta na kuifuatilia roho na nafsi yake. Daudi akaona kwamba hakuna mwingine anaweza kumsaidia, unaposoma katika mstari wa 3, wa 4, wa 5. Na pale ambapo Mungu anaingilia kati kwa habari ya Daudi, alipomsaidia katika mstari wa 6, tunaona itikio la Daudi kwa Mungu akisema, kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu, E Bwana, nitakushukuru na kulishukuru jina lako, maana ni jema. Ndugu zangu wapendwa, safari ya mbinguni lazima tujitoe sadaka na shukrani mbele za Mungu. Lazima tujitoe kwa sadaka na shukrani mbele za Mungu. Na kama tunakumbuka jinsi ambavyo Paulo anawaandikia Warumi katika mlango wa 12 mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Tena anaendelea kwa kusema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, si jambo jepesi kutoa sadaka au kujitoa kwa sadaka. Kama kuna kitu ambacho kinapingana na msafiri wa safari ya kwenda mbinguni, ni safari ya kujitoa sadaka kwa Mungu. Ni safari ya kumtolea Mungu sadaka. Na haya siyo maneno yangu. Tuone katika neno la Mungu ambalo mtumishi wa Mungu alisoma katika Marko 10, ukianzia katika mstari ule wa 17. Maneno ya Mungu yanasema ukianzia katika mstari wa 10, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamwambia, anamwambia Yesu, Mwalimu mwema, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini uniite mwema? Hakuna aliye mwema ila Mungu. Mmoja ni Mungu tu peke yake aliye mwema. Lakini akamuuliza, wazijua amri? Yule mtu akasema, nazifahamu tangu utoto wangu. Tukasikia kwamba Yesu akamwangalia na akampenda, akampendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwangalia, akamfurahia yule mtu. Akasema, nazifahamu hizi zote: usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, tukumbuke kwamba alikwenda kwa Yesu akimwambia, nawezaje kufika katika ufalme wa mbinguni? Yesu aliposema vile akamwambia, lakini umepungukiwa na neno moja. Kauza ulivyo navyo ukatoa sadaka kwa maskini. Kauza ulivyo navyo ukatoe kwa masikini. Alitumwa kutoa sadaka. Tukasikia katika neno kwamba aliposikia hayo akakunja uso. Alikunja uso. Anamkunjia Yesu uso. Anakunja uso kwa sababu Yesu alimwambia. Anasema kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Safari ya mbinguni inapingana na kutoa sadaka. Ndugu zangu wapendwa, ni Yesu aliyesema ukauze ulivyo navyo. Sijui kama angesema mtu mwingine tu angemwangaliaje, labda angempiga kofi. Maana kama Yesu anazungumza lakini anamkunjia uso.
Hivi angekuwa mtu mwingine si angempiga kofi? Ndugu zangu wapendwa, Mungu awabariki. Tumwangalie Yesu, tumwangalie Mungu katika nafasi yetu, katika kutoa. Alipoondoka pale, maana Yesu alimwambia nenda ukauze, halafu ufanye nini jamani? Unifuate. Hatujasikia kwamba alimfuata Yesu tena. Alienda huko akapotea, lakini alikwenda na agenda moja, nifanye nini ili nipate kurithi ufalme wa mbinguni? Katika Warumi maneno niliyosoma mstari wa pili alisema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nikatafakari sana, kama wa Makorora Mungu anageuza upya nia zetu, sijui ingekuwaje hapa. Waswahili wanasema pasingetosha. Kwa matoleo yetu pasingetosha. Wapo waliogeuzwa upya nia zao na wanamtolea Mungu kwa ukunjufu wa moyo kama alivyosema Mfalme Daudi. Lakini wapo ambao bado wakisikia kwa habari ya kumtolea Mungu sadaka wanakunja nyuso. Sijui wale waliokuwa wamesimama hapa wengine waliwaonaje? Hivi mnajua mahali ambapo watu wengi wanakaa? Wapo nilioona wanafurahi wakizungumza watu wa Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini inawezekana wewe mwingine ulikaa hapo na kumfinya mwenzio kwamba unaona yameshaanza hayo. Maana unaona kwa jinsi ambavyo mtu anafurahi. Wapo wenye nia njema, lakini wapo wenye maumivu na hawaioni njia kwa habari ya kumtolea Mungu sadaka. Na hawa hawamwabudu Mungu katika roho na kweli. Yesu alipokutana na yule mwanamke akamwambia, ninyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunaabudu tukijuacho, na wamwabuduo halisi wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tukimwabudu Mungu katika roho na kweli, tutatoa sadaka iliyo halali na halisi inayomlingana Mungu. Tutatoa sadaka halali na halisi inayomlingana Mungu. Sijui kuna watu wanatoa sadaka ambazo bado si halali. Hata katika sadaka au sadaka fedha za Kitanzania. Sadaka kuna fedha ambazo zimeandikwa tu Shehe Abedi Amani Karume. Sasa kama unamtoa Shehe Abedi Amani Karume katika madhabahu, sijui una baraka gani mbele za Mungu. Lakini kuna fedha halali. Wewe ukachunguza mwenyewe uko nyumbani utaenda kuona. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ninyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunaabudu tukijuacho. Ndugu zangu wapendwa, tumwabudu yeye tunayemjua, anayetupeleka mbinguni, na tumtolee huyo. Yohana 4:22-23, maneno hayo Yesu alizungumza na yule mwanamke. Lakini katika neno ambalo tumepewa leo la mahubiri haswa ni kutoka katika kitabu cha Wafalme, mlango Wafalme wa pili mlango wa 4 kuanzia mstari wa 8 mpaka 17. Ndugu zangu wapendwa, unaweza ukaona hii ni kama hadithi au story ya Elisha na mwanamke mwenye cheo. Na katika Biblia ya Kiingereza huyu mwanamke ameitwa mwanamke tajiri. Na Mimi nimeona kwamba hii ni hali ambayo ilikuwa ina muonekano wa nje wa huyu mama, kwamba alikuwa ni tajiri lakini alikuwa ni mwenye cheo. Sisi tunafahamu watu wenye vyeo, tunafahamu matajiri hata katika mazingira tulio nayo. Lakini mimi niseme kwa Yesu wote ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Maana una viungo vyote. Ni matajiri mbele za Mungu. Huyu mwanamke akaonekana tajiri na mwenye cheo, lakini katika muonekano wa ndani huyu mwanamke alikuwa na kitu cha ziada katika maisha yake. Yeye aliamini katika Mungu, yaani alimcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliamini katika Mungu. Na ninaweza nikasema pia kwamba katika hali yake na maelezo yake, yeye alikuwa ni mwanamke mkarimu aliyejinyenyekeza mbele za watu wote, pamoja na cheo na utajiri wake, lakini akanyenyekea. Alinyenyekea kwa mtumishi wa Mungu, akawa mwaminifu, mwenye upendo, jasiri, aliyejiheshimu, lakini pia aliyemheshimu mume wake. Maana yake ni kwamba usipomheshimu mume wako, wewe sio mcha Mungu. Usipomheshimu mke wako, wewe sio mcha Mungu, umepungukiwa. Na zaidi sana huyu mwanamke katika hali ya ndani alipewa macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Alipewa macho ya rohoni. Ndiyo maana hakumuona Elisha nabii kama Elisha, bali aliona nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani ya nabii Elisha. Aliona nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani ya mtumishi wa Mungu Elisha. Ndipo kwa unyenyekevu na kwa kujiamini akamshirikisha mumewe kile ambacho Mungu amemjalia kuwa nacho. Tuzingatie kwamba huyu mama nimeshazungumza sifa zake zote. Maana kama unapungukiwa na sifa, huwezi kwenda kwa unyenyekevu kwa mume wako. Kwanza alikuwa mwenye cheo na tajiri, angeweza kusema naweza tu nikafanya, kwanza mimi ni mwanamke tajiri na mwenye cheo. Inawezekana mume wake alikuwa hana cheo, lakini kwa sababu ni mume wake alimheshimu na Mungu akampa macho hayo ya rohoni. Akamwambia mume wake, mimi ninamuona, tazama mimi ninamuona mtu huyu apitaye kwetu kila siku. Katika mstari ule wa 9 wa neno ambao tumesoma katika Wafalme wa Pili 4:9. Tazama mimi namuona mtu huyu apitaye kwetu kila siku, ni mtakatifu wa Mungu. Anaona nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya mtumishi wa Mungu, kwamba ni mtakatifu wa Mungu. Na akaendelea kumwambia hivi, basi tumjengee chumba pembeni, humo ndani tuweke mazingira mazuri kama ilivyo chumba, kiwe ni chumba cha kulala, tuweke kitanda, meza, viti na kinara cha taa. Hayo ni macho ya rohoni. Na tukaona kwamba wakafanya hivyo pamoja na mume wake, wakapatana. Walipatana kwa sababu mume wake alijua kwamba huyu sio kwamba ananizunguka kwa mgongo wa chupa. Nilishasema kuna sifa ambazo huyu mama alikuwa nazo. Kama hizo sifa huna, huwezi kwenda kwa mume wako, utakuwa unaogopa. Lakini kwa sababu mume wake anamwamini mke wake na mke wake anamwamini mume wake, wakafanya hivyo kwa nia moja na kwa kupatana. Wakatoa sadaka kwa mtumishi wa Mungu. Na tunasikia kwamba huyu mtumishi alipopita, kwanza alishurutishwa na yule mama kwa ukarimu wake, akala kila alipopita. Lakini hiyo siku alipojengewa hicho chumba, Akaingia na akalala. Labda alipewa tu funguo, kwa hiyo alivyokuja akaingia ndani akalala. Lakini kwa sababu ni mtakatifu wa Mungu, Mungu akasema naye. Mungu akaguswa na sadaka ya yule mwanamke pamoja na mume wake, na kupitia mtumishi wa Mungu Elisha, Mungu akamwambia mwanamke yule, kwa sababu amefanya kituo nyumbani kwake, Mungu akamwambia yule mwanamke katika mstari wa 16 akasema, panapo mwaka kama huu utamkumbatia mwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni baraka kupitia mtumishi wa Mungu. Ni kwa sababu yule mwanamke alikuwa na macho ya rohoni. Mimi nilipokuwa nikiangalia nikasema, je, ni mara ngapi umemtumikia Mungu kupitia mtumishi wake na Mungu amesema na umepokea? Unamwonaje mtumishi wa Mungu? Alipita nyumba ngapi? Lakini mwanamke yule kwa sababu alikuwa na macho ya rohoni, pamoja na changamoto alizokuwa nazo, hakuwa na mtoto, lakini akafanya na Mungu akambariki na kusikia maombi yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa 17 akasema, yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyosema. Ndugu zangu wapendwa, majibu ya Mungu yapo tukijua kujitoa kwa hiari na tukatoa sadaka inayogusa moyo wa Mungu. Sadaka inayogusa moyo wa Mungu inamfanya malaika wa Mungu aufanye kituo katika maisha na nyumba yako na katika moyo wako, kama tunavyosoma katika Zaburi ya 34 mstari wa 7. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao. Na kama nilivyosema kwamba mazingira yote tuwapo katika nyumba ya Mungu, katika neno, yanagusa kwa habari ya njia ya ufalme wa Mungu. Ndivyo ambavyo nimesikia na kutafakari hata kwa habari ya nyimbo zilizoimbwa. Wote walioimba, yule akasema sijui, lakini najua kwamba nimeona. Na kuona kwake alikwenda kumshukuru Mungu akatoa sadaka. Lakini pia kwaya ya wakina mama vivyo hivyo, wakaimba kwa habari ya kutoa kwa hiari. Na walipokuwa wanaimba nikatafakari na kukumbuka neno ambalo liko juu ya bahasha yako. Sijui kama mnasoma hayo maneno. Hebu naomba tusome hayo maneno haraka haraka. Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 7. Hebu tusome kwa haraka hayo maneno. Maana Mungu humpenda yule atoe kwa moyo wa ukunjufu. Bwana Yesu asifiwe. Tutoe kwa hiari na kwa moyo na kwa furaha, tena kwa imani. Unaposoma katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 7, lakini na Waebrania, hilo neno ambalo tumesoma juu ya bahasha zetu, lakini pia Waebrania 14:4 na 6, na unaposoma Mambo ya Nyakati 1:29 na 9, utaona jinsi ya kumtolea Mungu kwa furaha, kwa hiari na kwa imani. Nimeangalia sana na kutafakari kwa habari ya watumishi wa Mungu waliosimama katika madhabahu siku ya leo kwa ajili ya kutoa tangazo la sadaka ya mavuno kwa miezi 12. Tangazo hili linatangazwa mara moja kanisani na limepambwa kwa vitu vingi. Sijui kama tunaona hayo mapambo katika tangazo hili au katika bango hili lililoko madhabahuni. Kuna magari, kuna dola, kuna 10,000 10,000 nyingi tu, kuna kuku, mbuzi, kuna ng'ombe, vitu vingi. Inawezekana Mwingine ili tangazo hajaliangalia vizuri au analiangalia na kuona kitu tofauti, na inawezekana mwingine akaona ni kama usanii tu, akikunja uso. Ndugu zangu wapendwa, wasafiri wa mbinguni kweli kweli wanatoa sadaka kwa ukunjufu wa moyo pasipo kushurutishwa. Tafakari juu ya michango ya kijamii. Hili tangazo hilo mara moja kwa mwaka katika miezi 12. Unalifanyiaje kazi? Hayo maneno ya watumishi wa Mungu ambao kila siku anasimama, unayafanyiaje kazi? Mungu anagusaje moyo wako? Inawezekana ukaona kwamba ni kitu kigumu, lakini inawezekana nyumbani umepanga makadi ya harusi yasiyokosa 20 au 10, kama ni machache sana ni matatu. Na wakati mwingine umejinadi mwenyewe katika kikao, mimi nitatoa shilingi 100,000 au 200,000, kwa sababu unamwangalia yule mtu, unamtoa sadaka inayomlingana na inayojilingana na wewe. Lakini je, katika tangazo hili, katika ule mlolongo wa makadi, kadi ambalo lina fedha kidogo ni singo ya 40 wakati mwingine au 30. Lakini inawezekana unajinadi katika mwaka ushatoa makadi kwa singo 90,000, lakini katika sadaka ya mavuno unasema sina. Unamkunjia uso Mungu na kauli ya Mungu unaikunjia uso, unaenda na kupotea. Na hata ukitoa hautoi kwa ukunjufu. Ndugu zangu wapendwa, tutoe kwa ukunjufu ndio kupona. Tutoe kwa ukunjufu ndio kupona. Wakati mwingine hata mtu amefiwa tu umepeleka wax ya shilingi 30,000 ili ukapate kupoza moyo wake huyo mtu na kumpendeza. Lakini je, Mungu akipendezwa kwa sadaka unayomtolea itakuwaje? Akasema jiwekeni hazina mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tujiwekee hazina mbinguni. Mimi najua wa Makorora mnafahamu kutoa, lakini leo tunakumbushana tu. Tunakumbushana tu leo. Tukisimama hapa tunakumbushana tu. Lakini kitu cha msingi ni kutoa maisha yetu na mioyo yetu. Tukitoa maisha yetu na mioyo yetu kwa ukunjufu mbele za Mungu kama sadaka, hakuna kupiga kelele madhabahuni tena. Maana uko ndani kuna chemka, umtolee Mungu. Huko ndani kuna chemka, sio wewe, ni Roho Mtakatifu anachemka ndani yako. Roho Mtakatifu akichemka ndani yako hakuna kushurutishwa. Tutatoa kwa uaminifu. Kuna wimbo ambao kila tukipeleka fedha au sadaka madhabahuni tunaimba, na huu ni wimbo ambao unaimbwa sana. Huu wimbo unasema hivi: Salamu Yesu Bwanangu, wewe uzima wangu, nimekujia naleta vyote ulivyonipa, ni moyo na mwili wangu na vyote nilivyo navyo, ndiyo heshima yangu. Ndugu zangu wapendwa, hebu tuimbe huo wimbo, halafu uimbe kwa kumaanisha na kutafakari juu ya heshima zako mbele za Mungu kwa habari ya kumtolea Mungu sadaka. Sio mavuno tu, sadaka zote. Na uimbe kwa kumaanisha, kwa kutafakari kwa habari ya sadaka ya mavuno pia katika mwaka mara moja. Lakini pia umsamehe, umwombe Mungu akusamehe pale ambapo umekwenda tofauti na kusudi la Mungu, ukampendeza mwanadamu pasipo kumpendeza Mungu. Naomba tuimbe huo wimbo kwa kumaanisha na kwa kutafakari sana. Salamu Yesu Bwanangu. Tusimame tuimbe huo wimbo kwa kumaanisha na kwa kutafakari kwa ndani.
Roho Mtakatifu Mungu wetu, tunanyenyekea mbele zako Mfalme wa mbinguni. Tunatubu maana Mungu wa mbinguni hatukwenda sasa na kusudi lako katika habari ya kukutolea. Mungu wa mbinguni, tunanyenyekea katika madhabahu yako. Ngoja Mungu wa mbinguni ukapate kusema na malaika zako ili wakapate kufanya kituo katika mioyo yetu, na hawa waendelee kutukumbusha kwa habari ya kukutolea mioyo na miili yetu na mawazo yetu. Asante Mfalme wa mbinguni, maana ni Mungu ambaye hushindwi na lolote. Onekana Mungu wa mbinguni katika ibada na maisha yetu, ili Mungu tukaendelea kukuheshimu kwa sadaka tunazokutolea, maana wewe unapendezwa na mtu yule anayekutolea kwa moyo wa ukunjufu. Pendezwa na sadaka zetu katika siku ya leo, tukijiacha mikononi mwako na kuomba kwa kumaanisha. E Mungu, gusa mawazo na nia zetu kwa upya, ili tukaendelee kukuona wewe, na baada ya maisha haya tukae pamoja na wewe katika ufalme wa mbinguni. Ninaomba katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru. Amen.
Umtumaini Bwana kwa moyo Bwana mwanzo wa hekima, wamchao na akili njema. Mcha Bwana mwanzo wa hekima, wamchao na akili njema. Mcha Bwana mwanzo wa hekima, wamchao na akili njema. Mcha Bwana mwanzo wa hekima, wamchao na akili njema. Tembea na wenye hekima, nawe utapata hekima. Mcha Bwana mwanzo wa hekima, wamchao na akili njema. Pokea mafundisho, maarifa, badala ya fedha na dhahabu. Mcha Bwana mwanzo wa hekima, wamchao na akili njema. Akili njema. Akili njema. Vijana, watumishi, akili njema.
Toka vilindini nimekulilia, Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, uisikie sauti yangu. Bwana, uisikie sauti yangu. Nimekulilia, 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 nimekulilia. Masikio yako na yaisikilize sauti ya dua zangu. Masikio yako yaisikilize sauti ya dua zangu. Nimekulilia, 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 nimekulilia. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, ee Bwana, nani angesimama? Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, ee Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogope. Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogope. Nimengoja roho yangu, nimengoja, nimengoja, nimengoja roho yangu, nimengoja, nimengoja, na neno lako nimelitumainia, nimelitumainia, na